Siasa katika kaunti ya Bungoma wametakiwa kujitenga na siasa za chuo cha kitaifa cha kiufundi cha KISIWA ili kuhakikisha kuwa kuna amani na usalama wanafunzi wanapotarajia kuchagua viongozi wao. Wakizungumza na waandishi wa habari chuoni humo, viongozi wa wanafunzi wakiongozwa na Kevin Buke wamesema kuwa aghalabu wanasiasa wamekuwa wakitatiza chaguzi za vyuo ili kujinufaisha wao wenyewe kisiasa. Wanamtaka ama wanawataka viongozi hao badala yake kujukumika kwa kazi waliopewa na wananchi na kuhakikisha kuwa wanafanya kazi ipasavyo.
Ule mwanafunzi ama ule mwanasiasa ataleta siasa kwa hii shule, we will deal with him or her perpendicularly. Comrade Viva. Viva. Comrade Viva. Viva. We will not leave our own students suffer. Hiyo nataka niwaashue. We will not leave our own students suffer because of intimidation or threats from outside. Mimi nataka niwaambie, mimi nilipita kura bila mkono ya mwanasiasa. Ni hao wanafunzi ndio walinipa kura. So tafadhali mimi nataka niwaombe, huku nje tumekosa hata maji. Huku nje barabara ni mbaya. Huku nje basari zinauzwa. Huku nje tunatoa pesa ndio tupate hizo scholarship, hizo bursaries. Let them focus in their constituencies. Let them focus in the ward management. Hapa shule wacha waachie mainjinia ambao ni hao wanafunzi, wajue ni nani ni bora ataweza kuwawezesha wafike mahali penye wanaweza.
Ujumbe kwa aspirants ambao wanavie for seats za president and other seats, mimi nawaambia ya kwamba waangalie constitution vizuri, waelewe constitution inataka nini na pia hii kura inataka nini, na wafanye campaign za amani wakizingatia kwamba baada ya campaign sisi wote ni wanafunzi, tutahitaji mwingine.
Na ukiona ya kwamba enyewe katiba haiendani na wewe, soma, kwa sababu ukiangalia kitu ambacho kinasumbua kiti ya urais, katiba inaeleza kwamba yule ambaye yafaa kuwa amesimama yafaa kuwa anafanya diploma. Ukiangalia mwenzetu ambaye analeta hizi shida yuko kwenye level ya certificate. Sisi kile kitu tunataka kumwambia ni kwamba arudi class asome.
Kuna watu wengine maybe ameona if constitution haimfavor, sasa anaona ni kama imemlalia.
Acha tu focus kitu yenye ilituleta shule kama sisi. Like others, our parents have sold maybe shamba, wameuza hii mifugo yao yote, wameuza kila kitu chao, wanatuleta sisi shule.
Tuangazie.